بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darasa za sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuliahidi kuwa insha Allah taala katika kikao cha leo tukiwa tuendelea kuzungumzia matukio yanayofungamana na vita vya Tabuk, tuelezea tukio ambalo lilitokea, nalo ni tukio linalofahamika kama tukio la Masjid Ad-Dirar, Masjid Ad-Dirar. Tukio hili Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza katika aya ya 107 ya Sura At-Tauba, yaendelea mpaka aya 110. Allah subhanahu wa ta'ala asema: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. Nawapo katika wanafiki waliojenga msikiti kwa ajili ya madhara na ukafiri na kuwatofautisha waumini na pakuvizia kwa waliompiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake hapo kabla. Wala yahlifunna in aradna illa alhusna, na bila shaka wataapa, sababu ni kawaida yao wanafiki, wataapa ya kwamba hatukukusudia isipokuwa wema tu. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia kuwa wao ni waongo katika viapo vyao kama hivyo. La taqum fihi abada, usisimame kwenye msikiti huo kabisa. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, msikiti uliojengwa juu ya msingi wa uchamungu tangu siku ya mwanzo unastahiki zaidi wewe usimame ndani yake. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin, humo wapo watu wanaume wa kisawasawa wanaopenda kujitahirisha na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wanaojitahirisha. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurfin har fanhara bihi fi nar jahannam wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Kisha kamalizia la yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqatta'a qulubuhum wallahu alimun hakim. Hili ni tukio Allah subhanahu wa ta'ala alieleza katika kitabu chake linalojulikana kama tukio la Masjid Ad-Dirar.
Na katika wanaovyuoni walioeleza sababu ya kushuka hizi aya, ambayo sababu hii ndani yake imeeleza hiki kisa, al-Imam al-Mufassir al-Muarrikh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake asema yafuatayo: sababu nuzuli hadhihi al-ayat al-karimat, sababu ya kushuka aya hizi tukufu, أنه كان بالمدينة قبل مقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم إليها رجل من الخزرج يقال له أبو عامر الراهب. Ndani ya mji wa Madina kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufanya hijra kwenda Madina, palikuwepo bwana mmoja ambaye ni katika kabila la Khazraj, katika watu wa Madina, ajulikana kama Abu Amir Ar-Rahib. وكان قد تنصر في الجاهلية وقرأ علم أهل الكتاب. Na huyu bwana alikuwa mnasara wakati wa jahiliya, fuata dini ya unasara, na alikuwa ni katika watu ambao wamesoma ilmu ya ahlul kitab, sababu fuata dini ya manasara. وكان فيه عبادة في الجاهلية وله شرف في الخزرج كبير. Huyu bwana alikuwa ni mtu wa ibada wakati wa jahiliya na ana utukufu mkubwa mbele ya kabila la Khazraj, watu walikuwa wakimheshimu sana. فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم مهاجرا إلى المدينة واجتمع المسلمون عليه وصارت للإسلام كلمة عالية وأظهرهم الله يوم بدر شرق اللعين أبو عامر بريقه وبرز بالعداوة وظاهر بها. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika mji wa Madina muhajiran, Waislamu wakakusanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ukawa na neno lenye kusikilika. Allah akawapa ushindi katika vita vya Badr. Huyu bwana Abu Amir Ar-Rahib ambaye baadaye alijulikana kama Abu Amir Al-Fasiq, ili jambo lilimuudhi sana, ni kama alikuwa asakamwa na mate yake kwa chuki aliyokuwa nayo, akadhihirisha wazi uadui dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. وخرج فارا إلى كفار مكة من مشركي قريش يمالئهم على حرب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akatoka huyu bwana mji wa Madina akakimbia zake Makka kwa makafiri mushirikina wa Quraysh, kisha akaanza kuwatia maneno na chumvi ili kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam. فاجتمعوا بمن وافقهم من أحياء العرب وقدموا عام أحد. Wakakusanyika na wale waliowafikiana na wao katika makabila mbalimbali ya Waarabu, wakaja katika mwaka wa vita vya Uhud. Fakana min amri almuslimina ma kan وامتحنهم الله عز وجل وكانت العاقبة للمتقين. Likawa kwa kifupi lile jambo linalojulikana kwa Waislamu katika vita vya Uhud Allah akawaonja waja wake waumini katika vita hivi, wajulikane wa kweli na wale wasiokuwa wa kweli. Wanafiq wakadhihiri katika vita hivi, waliyadhu billah. Ikawa mwisho mzuri ni wa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. وكان هذا الفاسق قد حفر حفائر فيما بين الصفين. Na huyu bwana fasiq alichimba shimo baina ya safu mbili za Waislamu na washirikina, alichimba mashimo katika uwanja wa Uhud. Fawaqa'a fi ihdahunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Uhud alianguka katika mojawapo ya yale mashimo aliyochimba huyu Abu Amir al-Fasiq. Wa usiba dhalika al-yawm fajuriha wajhuhu wa kusirat rubaiyatuhu al-yumna as-sufla. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hiyo akapata majeraha, akavunjwa jino lake la rubaia upande wa kulia chini. Washujja ra'suhu salawatullahi wasalamu alayhi, akapasuliwa uso Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka zile silisili za ile helmet alikuwa akivaa kichwani kwa ajili ya kuzuia dharubu za kichwa zikaingia ndani ya uso wake alayhi salatu wassalam. وتقدم أبو عامر في أول المبارزة إلى قومه من الأنصار. Na huyu bwana Abu Amir kabla ya vita vya Uhud alitangulia mbele akaanza kuzungumza na jamaa zake katika Ansar, awatia fitina dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakhatabahum wastamalahum ila nasrihi wa muwafaqatihi, kazungumza na wao yani kama ambaye wamili katika kumnusuru yeye na kuwafikiana na yeye, wamwache Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma arafu kalamahu qalu, walipomjua ni mazungumzo yake azungumza nini, wakamwambia la an'ama Allahu bika aynan ya fasiq ya adu Allah. Wakamuita hapa fasiq, wakamuita ni adui wa Allah. Wanadu minhu wasabbuhu, wakamtusi Ansar huyu bwana kwa ule uovu aliokuwa nao. Faraja'a wa huwa yaqul, huyu bwana akarudi huku yasema wallahi laqad asaba qaumi ba'di sharrun, jamaa zangu bwana baada ya mimi kuondoka wamepatwa na shari kubwa bwana, hata kunisikiza hawanisikizi tena. Wallahi hawakupatwa na shari, bali walipatwa na khairi, na wewe ndio uliondoka na shari. Na hivi ndivyo ilivyo watu wa jahilia, wakidhania wale walioongoka kuwa wako katika shari. Na mpaka leo hata baina yetu sisi Waislamu, ahlul bid'ah wao waona kuwa ahlus sunna wako katika shari. Hata Firaun pia alikuwa akiona yeye aongoza watu katika njia ya sawa, ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila rashad. Yeye pia aona kuwa awaongoza watu katika njia ya sawa, njia ya uongofu. Waliyadhu billah. Kwa hiyo hakusikilizwa huyu bwana maneno yake ya uchochezi. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد دعاه إلى الله قبل فراره وقرأ عليه من القرآن فأبى أن يسلم وتمرد، فدعا عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يموت بعيدا طريدا. Na huyu bwana kabla ya yeye kukimbia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlingania katika Uislamu, akamsomea Qur'an. Huyu bwana akakataa kusilimu na kufanya ukaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwapiza afe akiwa mbali kabisa, amefukuzwa. Fanalatu hadhihi ad-da'wa, haya maapizo yakampata yule bwana. Wadhālika annahu lamma faragha an-nasu min Uhud Waraa amra ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi irtifa' wa dhuhur. Naini baada ya kuisha vita vya Uhud, huyu bwana akaona amri ya Mtume sallama, wao walitarajia itaanguka, baada ya vita vya Uhud ikazidi kunyanyuka juu na Uislamu ukazidi kupata nguvu. Dhahaba ila Hiraql, alikwenda kwa Hiraql malik ar-Rum, yastansiruhu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, fawa'adahu wa mannahu wa aqama 'indahu. Kaenda kwa Hiraql akamtaka nusra kuwa amnusuru dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiraql akamwahidi mambo makubwa na yule bwana akabakia kwa Hiraql. وكتب إلى جماعة من قومه من الأنصار من أهل النفاق والريب يعدهم ويمنيهم أنه سيقدم بجيش يقاتل به رسول الله صلى الله عليه وسلم ويغلبه ويرده عما هو فيه. Huyu bwana akaandika barua baada ya kuahidiwa na Herakl, akaandika barua. Barua ile akawatumia jamaa zake katika watu wa Madina, katika wanafiki. Yeye wajuana wanafiki. Kawaandikia ile barua kuwa awaahidi atakuja na jeshi kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallama, amshinde, amrudishe kutokamana na ile hali aliyokuwa nayo sasa ya ushindi na kuwa neno la Uislamu limejulikana Madina, atayaondoa yote hayo. Lakini huyu bwana akapanga njama kali sana. Wa amarahum an yattakhidhu lahu ma'qilan yaqdamu alayhim fihi man yaqdamu min indihi liadai kutubihi. Akawaambia waweke ngome ambayo kila akija mtu na barua yake atakuwa akija katika sehemu kama hiyo akiwapa ile barua bila ya Waislamu kujua. Kwa malengo yao ilikuwa ni kutengeza ngome ambayo itakuwa ni sababu ya kuwadhuru nani? Kuwadhuru Waislamu, kumdhuru Mtume sallam na masahaba wake. Kwa hiyo ni kama mfano wa posta, pale ndio kwa bwaga barua, wale mabwana wajua kuendelea nini. Wayakunu marsadan lahu idha qadima alayhim ba'da dhalika, ndio iwe sehemu ya kuvizia kwake atakapokuja kwao baadaye. Fashara'u fi bina'i masjidin mujawirin limasjidi Quba fabanauhu wa ahkamu. Wale wenzake wakajenga msikiti karibu na Masjid Quba ambao ameiasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alipokuwa njiani akielekea Madina. Leo Quba ni kama iko ndani ya mji wa Madina, so mji umepanuka, lakini mwanzo Quba ndipo aliposhukia Mtume sallam kabla ya kuingia wapi? Madina. Kwa pale aliasis msikiti wa Quba ambao mpaka leo upo. Kwa wale mabwana wakajenga msikiti wao karibu na Masjid Quba, kaujenga vizuri kabisa. Wafaraghu minhu qabla khuruji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Tabuk, wakamaliza kujenga ule msikiti kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenda katika vita vya Tabuk. Waja'u fasalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ya'tiya ilayhim fayusalli fi masjidihim liyahtajju bisalatihi fihi ala taqririhi wa ithbatihi. وذكروا أنهم إنما بنوه للضعفاء منهم وأهل العلة في الليلة الشاتية. Hao mabwana wakamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam aje aswali katika msikiti huu wao waliojenga, ili waichukulie hoja kuwa Mtume sallallahu amekuja akaswali hapa, bimaana ameukubali huu msikiti. Kwa ufupi ni makr, ni vitimbi wamevipanga ili kuwadhuru Waislamu.
Na vitimbi hivi viko sana kutoka katika watu wa batil, ni mambo yako sana. Allahul musta'an. Namna watu wa batil wanavyopanga vitimbi ili kuwatia katika warta na matatizo watu wa haki ni jambo ambalo liko katika kila asri mpaka leo pia. Tazama wewe leo waweza kumwona mtu au kuwaona watu wa batil wamemzunguka mwana wa chuoni kana kwamba wampenda, wako na yeye ili wapate tu kwa sisi tuko na fulani, ili ile batili yao wanaotaka kuifanya wao wataipenyeza kwa watu kwa kupitia jambo kama hili. Ukawaona yale maswali wanayoyauliza ni maswali ya kuleta fitna, kwa mfano baina ahli sunna. Akaulizwa kwa mfano al-Allama al-Fawzan hafidhahullah, tuzungumzia asri hii, swali fulani, kumbe lile swali limetengenezwa, likishajibiwa lile swali likatengenezwa katika hali ya kuwa litawagonga baina yao ahli sunna. Wasikia Fauzan anasema nini? Alafu ule Sheikh Rabi' atuambia hivi na vile. Sasa hapa wataka kugonganisha baina wanaovyuoni, na hivi ndivyo wanavyofanya watu wa batil. Ukiwaona wadhihirisha kana kwamba kuwa hakuna kama wao wataka kheri na nini, lakini malengo yao mabovu sana, waliyadhu billah. Kwa mifano kama hii iko katika tarehe, watu wapate ibra kuwa haya si wakati ule tu, bali yataendelea kuwepo maadamu wako watu wa batil. Sawa wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tumeujenga msikiti huu kwa ajili ya watu madhaifu, ikiwa kuna usiku wa baridi watakuwa wakiswali hapa. Lakini fa'asamahu Allahu min as-salati fihi, Allah akamuhifadhi mtume wake kutokamana na kuswali katika msikiti kama ule. Faqala Mtume sallam akamwambia, inna ala safarin walakin idha raja'na. Na Mtume sallam alikuwa hajui nia zao hizi. Kama sisi tuna safari sasa hivi, wacha tumalize safari yetu hii ya kwenda Tabuk, tukirudi insha Allah biidhnillah taala tutawafanyia hilo jambo insha Allah. فلما قفل عليه السلام راجعا إلى المدينة من تبوك ولم يبق بينه وبينها إلا يوم أو بعض يوم. Mtume صلى الله عليه وسلم alipokuwa yuarudi Madina kutoka Tabuk, haikubakia baina yeye na kufikia huu msikiti isipokuwa mwendo wa siku moja au sehemu katika siku. Nazala alayhi Jibril bi khabari Masjid ad-Dirar. Jibril alayhi salam akashuka na habari za huu msikiti ambao umejulikana katika tarehe Masjid ad-Dirar. وما اعتمده بانوه من الكفر والتفريق بين جماعة المؤمنين في مسجدهم مسجد قباء الذي أسس من أول يوم على التقوى. Na kile walichokitegemea hao waliojenga kwa ajili ya kufur. Msikiti umejengwa kwa ajili ya kufur, waliyadhu billah. Asa mtu anayeita misikiti kuwa huu ni masjidun dhirar, tayari ashafanya nini? Ashawaita wale walioasisi msikiti kama ule kuwa wamefanya nini? Wameasisi msikiti kwa ajili ya ukafiri. Kwa hivyo ni kama amewakufurisha wale watu, waliyadhu billah. Asa ndio jana nikataja kuwa ahlul bid'ah wana desturi wanaposhindwa na hoja ya kutumia kila hoja wanaoweza kuitumia, hata kama si hoja wataitumia. Tukiita hoja tutakuwa tuisifu sana. Na kila njia ya vitimbi wanavyoweza kufanya watafanya watu wa bid'ah, haswa makhurafi. Makhurafi wana tabia hiyo sana. Utasikia makhurafi akisema ule msikiti wa sunna ule masjidun dhirar ule, alafu hawa hawa wasema nini? Wale mawahabi wakufurisha watu wale. Baba, waelewa unachokisema wewe? Kwa hivyo katika jambo ama miongoni mwa mambo ambayo yafanya msikiti uitwe ni masjidun dhirar, si ule peke yake, hata ukaja mwingine baadaye ukiwa una sifa hizi utaitwa jina hili hili. Kwa jambo la kwanza ni kuwa uwe umeasisiwa kwa ajili ya ukafiri, kwa ajili ya kufuru.
Tena waliokuwa wanachokitaka kukifanya ni kusambaratisha baina ya waumini waliokuwa Quba, wapunguze, yani bimaana kama Masjid Quba waswali safu tatu, waswali nusu au safu moja, wasibakie kule watu. Haya ndio ilikuwa malengo yao. Msikiti wa Quba ambao umeasisiwa kwa uchamungu tangu siku ya mwanzo aliujenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakataka pia kuugusa kwa madhara. فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ذلك المسجد من هدمه قبل مقدمه المدينة. Mtume sallam akatuma katika masahaba wake wende wakauvunja ule msikiti na kuuchomelea mbali kabla yeye kufika Madina. Wakatangulia wale masahaba wakauvunjilia mbali ule msikiti na kuuchomelea mbali, haukubakia kitu. Kama qala Ali ibn Abi Talha عن ابن عباس في الآية: هم أناس من الأنصار بنوا مسجدا، فقال لهم أبو عامر: ابنوا مسجدا واستعدوا بما استطعتم من قوة ومن سلاح. Sema ni watu kikundi katika Ansar, sisi wale Waislamu, katika wanafika watu wa Madina ambao walijenga huu msikiti. Abu Amir al-Fasiq akamwambia, jengeni msikiti, mujiandae kwa kile mnachokiweza katika nguvu na silaha, yani kusanyeni silaha kabisa. Fa inni dhahibun ila Qaisar malik ar-Rum, mimi naenda kwa Kaisar mfalme wa Rum. Faati bijunudin min ar-Rum wa ukhriju Muhammadan wa ashabahu, naje na jeshi kutoka Roma nije nimtoe Muhammad Madina na masahaba wake. Falamma faraghu min masjidihim ataw an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalu qad faraghna min bina'i masjidina fanuhibbu an tusalli fihi wa tad'u lana bil baraka. Walipomaliza kujenga wakaja kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, tushamaliza kujenga msikiti wetu, twapendelea uje uswali na utuombee baraka katika msikiti wetu. Faanzala Allahu azza wa jalla la taqum fihi abada ila qawlihi adh-dhalimin, mpaka aya 109. Wa qawluhu wala yahlifunna ay alladhina banawhu, na wataapa, hakika wataapa wale waliojenga. In aradna illa alhusna ay ma aradna bibunyanihi illa khairan wa rifqan binnas, hatukulenga katika kujenga msikiti huu isipokuwa kheri na kwa ajili ya kuwahurumia watu wakati wa baridi, waje waswali pale, watu wazima na wale ambao hawajiwezi. Allah subhanahu wa ta'ala sema wallahu yashhadu innahum lakadhibun ay fima qasadu wa fima nawaw. Allah ashuhudia kuwa ni waongo katika malengo wanayoyataja na nia zao si hizo. Wa inma banawhu dhiraran limasjid Quba wa kufran billah wa tafriqan baina almu'minin. Walichokifanya wao, wamejenga huu msikiti kwa ajili ya kuudhuru msikiti wa Quba na kumkufuru Allah na kufarikisha baina ya waumini. Sasa hapa kwenye kufarikisha baina ya waumini ndio shubha wanayoitumia wao, wasema waona wale watu wa sunna jifanya wao hata kutangamana na waumini wenzao. Waumini walikuwa wakati ule walikuwa wote katika sunna. Ama kuhusu watu wa bid'a, watu wa bid'a hiyo ni amri ya Mtume sallama kujitenga na wao. Watu wa bid'a ni amri ya Mtume sallama kujiweka mbali na wao, kwa sababu ukikaa na wao watakutia maradhi. Wazushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu juu ya Muislamu ajiweke mbali kabisa na wao. So madhara ya kukaa na wao ni ya uhakika, hayana shaka ndani yake. Wallahi madhara yao makubwa sana. Subhanallah, sallallahu alaihi wasallam. Na hili lina mifano hai mingi sana. Kuna watu ambao walikuwa ni walinganizi katika sunna, tena walingania na kuipenda da'wa ya ahli sunna sana, wakatangamana na watu wa bid'a. Kama kuna mmoja kutoka kuwa yeye ni salafi, mtu wa sunna, polepole akaanza kutangamana na mahizbi na nani, mpaka mwisho wankuwa katika wao, akawacha kulingania katika sunna, mpaka mwisho amekuwa sema maneno kama haya: Ni ayarudi maneno Sheikh Rabi' fulani, kisha akasema hii ni huko kwao Saudia huko ambao usalafi una nguvu, ama hapa kwetu usufi ndio una nguvu. Wewe una wazimu wewe. Na mtu azungumza maneno kama wazimu hapo, umeona wasufi wana nguvu hapo? Labda nguvu ya kula, nguvu ya kula masufi na makhurafi wanayo, lakini kuwa na nguvu katika da'wa, wana nguvu gani katika da'wa? Bali wadhalilifu, sisi tunaona wadhalilifu sana, hawana hoja zozote, hoja zao za kijinga kijinga. Yani watu ambao ni madhaifu maskini ndio waingia katika mikondo yao ile. Lakini hapa usalafi yasema usalafi ni ndaa tupu. Subhanallah. Yani angalia mtu alivyoathirika kwa kukaa na watu wa bid'a mpaka aona pia usalafi ni njaa. Ya akhi, kana njaa hapa duniani, kesho akhira ukastarehe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lipi la kupungukia? Kuwa na njaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala na njaa, ajikunja kwa njaa. Na hii sisi kuma hajawahi kushiba siku mbili tatu mfululizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani sisi hatuisomi tarehe tukaona vipi watu walipata tabu katika kulingania katika haki. Lakini hivi ndivyo inavyokuwa hali ya mtu anayetangamana na watu wa bid'a. Na huu mfano mzuri sana. Wallahi, kutoka kwa mtu ni mlinganizi mpaka atamka maneno kama haya. Kuwa kufuata sunna yani ndaa tupu, si ndaa wallahi, bali moyo wako washiba na wakinai wallahi alazim. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ile qanaa mtu anaoipata ndani ya moyo wake akishikamana na sunna ya ajabu sana. Kwa kile kidogo Allah alichokichache Allah alichokuruzuku, Allah akakufanya ukakiona cha kutosheleza. Na wewe kaa na wao watu wa bid'a huko kwenye senti, sio hakuna ndaa huko. Kila ukipewa wewe waingia katika hadithi lau anna libni adama wadiyan min dhahabin la ahabba an yakuna lahu wadiyan. Ushibi na dunia, talibu dunya la yashba. Kwa hiyo watu wajikite katika haki. Wallahu almusta'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauvunja msikiti huu Masjid Dhirar, kwa sababu malengo yao ilikuwa ni kuwadhuru Waislamu katika kujenga msikiti kama huu. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akitaja sifa za msikiti ambao zikipatikana sifa hizi ule msikiti utakuwa ni Masjid Ad-Dirar. Jambo la kwanza iwe ni makusudio ni mudharra, kama hawa ni mudharratu Masjid Quba, walikuwa malengo yao ni kuudhuru msikiti wa Quba, na ndio maana ukaitwa Masjid Dirar. Sifa ya pili al-kufru billah, iwe msikiti ule umejengwa kwa ajili ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ndani yake kwa zungumzo ukafiri wal billah. Sifa ya tatu at-tafriq baina almu'minin, kuleta furqa baina ya waumini waliosimama katika haki. Sifa ya nne al-irsad liman haraba Allah wa rasulahu, kuwa iwe imewekwa ni sehemu ya mavizio ya wale wanaompiga vita Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Billah alaikum, msikiti gani leo una sifa hizi? Hata ya hao masufi pia, kwani yamejengwa kwa ajili ya ukafiri? La, hata hao masufi hatuwezi kuita Masjid Dhirar, lakini angalia matatizo yao. Sisi hatuwezi kuambia misikiti yao ni Masjid Dhirar, lakini wao wakaambia watu wa sunna kuwa misikiti yao Masjid Dhirar, bimaana walioko pale waasisi nini? Ukafiri. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa hoja zikiisha, hii ndio hali inavyokuwa. Hiki ni kisa kwa kifupi cha Masjid Ad-Dirar. Biidhnillahi ta'ala, katika kikao kitakachokuja tutazungumzia kisa maarufu kilichotokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Kufika Madina wale ambao walikosa kuhudhuria katika vita vya Tabuk na udhuru waliotoa. Na hapa kitakuja kisa maarufu cha Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah, kisa cha tauba ya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Ni yapi yaliyojiri kwa wale waliokuwa wamebakia nyuma na hawakuwahi kwenda katika vita vya Tabuk bila ya udhuru? Ikiwa mtu ni udhuru basi wale waeleweka, lakini wale ambao walibakia katika wakweli bila ya udhuru, hayo tutazungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.